Sisi kama kawaida yetu jeshi la polisi tuna taratibu wa kupeleka mrejesho kwa wananchi kwa kazi ambazo tumezifanya kwa vipindi vifupi vifupi. Kama mnavyojua tunaendelea na kazi za kioperesheni, lakini matukio mengine mbalimbali ambayo yanatokea kwenye jamii. Tuna tukio moja la kujeruhi kwa kutumia kitako cha bunduki aina ya bastola ambayo ilitokea tarehe 16 ambayo ni jana majira ya saa 6 mchana maeneo ya shule ya Sun Academy iliyopo mtaa wa Mawelewele kata ya Mwangata manispaa na mkoa wa Iringa. Kuna mtu ambaye anajulikana kwa jina la Nguvu Edward Chengula, miaka 50, ni Mbena Mkristo na ni mkurugenzi wa hii shule ya Sun Academy, mkazi wa Mawelewele. Alikuwa ofisini kwake, lakini alimshambulia mtu anaitwa Alifa Mkwawa maarufu kama Wilbert wa miaka 35, Mhehe Mkristo. Huyu ni mjasiriamali na mkazi wa Isakalilo. Alimshambulia kwa kutumia bastola yake. Yaani alifanya kama silaha kufyatua kwa maana ya kutoa risasi, lakini alitumia kama silaha kumpiga baada ya kuwa ameenda pale ofisini kwake. Kabla ya hapo alikuwepo mke wake na huyu victim ambaye anaitwa Priska Kimaro miaka 30, Mchaga Mkristo, mjasiriamali na mkazi wa Isakalilo. Hawa walikwenda kuomba uhamisho wa mtoto wao, lakini ulitokea mtafaruku kwamba walikuwa hawajalipa ada. Baada ya kudaiwa kulipa ada, ndo mzozo ulianzia kule ofisini. Kwa hiyo kilitokea hilo tukio kwamba huyu muhusika, huyu mshtakiwa alimpiga huyu mlalamikaji kwa kutumia ile bastola yake, kile kitako, na kumjeruhi. Lakini tunaendelea na upelelezi. Baada ya upelelezi kukamilika, basi mtuhumiwa atafikishwa mahakamani kama taratibu zetu za sheria zilivyo.
Kwa majina naitwa Priska Kimaro, ni mzazi wa Leonard Mwinga. Alikuwa anasoma shule ya Sun Academy. Mwezi wa 4 mwaka huu ilivyofunga shule, ilivyofungua yule mtoto alienda shule, alikuwa anatumia usafiri wa skulu basi, akawa amerudishwa nyumbani tulikuwa tujafanya malipo. Kwa hiyo akatembea kutoka kule shule ambayo ipo kwa Kilosa mpaka Isakalilo kwa miguu. Kwa hiyo kile kitu kama wazazi hatukukipenda kabisa. Kwa hiyo tukawa tumechukua jukumu la kumhamisha shule. Nilienda shule nikaambiwa nimuone mhasibu. Nikaenda akaniambia sawa, kama nataka kumhamisha mwanangu ni sawa, ila natakiwa nilipie ada ya mwezi wa 4 ambayo ni shilingi 75,000 kwa mwezi. Nikamwambia sawa. Kwa hiyo kuanzia sasa mwanangu hawezi kuwepo hapa, nikipata hiyo hela nitakuja kuilipa nichukue uhamisho wake. Akaniambia sawa. Akaniambia unapokuja uje na hiyo 75,000, passport ya mtoto na shilingi 2,000 kwa ajili ya kadi yake ya uhamisho. Nikamwambia sawa. Kwa hiyo juzi nilipofika nikawa nimeenda na hivyo vitu. Nilipofika pale nikaenda tena kumuona mhasibu, nikamwambia nimekuja kwa lile swala langu la kumlipia mwanangu mnipe uhamisho wake. Akasema sawa. Kidogo akawa ametokea mwalimu mkuu wa ile shule, akawa anaongea naye pembeni kama kuna situation ambayo yule mkurugenzi mwenye shule ameianzisha hivi karibuni, ambao kwa msimu wa nyuma haikuwa hivyo. Akadai kwamba inaonyesha kwamba anataka mzazi ulipe zaidi ya ile ambayo unadaiwa. Kwa hiyo wakawa wamechukua, akaniambia nilipie hiyo 75,000. Ingawa mimi niliingia mashaka kidogo, nikamuuliza kwa hiyo nikilipia 75,000 nitapata uhamisho wa mtoto wangu? Akaniambia ndio utapata. Nikamlipia, nikalipa ile hela, akanipa risiti. Akaniambia sasa nenda kwa mkuu wa shule. Nikamwambia sawa. Nilienda kwa mkuu wa shule, akaniambia hilo jukumu sasa hivi mimi nimenyang'anywa, anashughulikia mkurugenzi mwenyewe, ndio uende ukamuone, na kuna utaratibu mpya ambao ameuanzisha, siwezi kuuelezea kwako, ukaonana naye mwenyewe. Nikamwambia sawa. Nikatoka ndo nikaenda kwa mkurugenzi mwenyewe wa shule. Nilipofika pale nikampa ile risiti. Nilipompa akaniambia bado unadaiwa. Nikamwambia nadaiwa kivipi? Mbona nilikuwa nimeambiwa nije nilipie mwezi wa 4, nimeshaitoa kwa mhasibu na risiti nimekuja nayo hii hapa. Akaniambia sasa hivi unatakiwa ulipe mpaka mwezi wa 6, yaani ulipe mwezi wa 4, wa 5 na wa 6. Nikamwambia inawezekana vipi mwanangu toka mwezi wa 4 hayuko hapa? Akasema utaratibu wangu ndo huo, ndo iko hivyo. Nikamwambia mbona unakuwa utendi haki? Unaniambiaje nilipe mpaka mwezi wa 6? Kwa hiyo nilipe shule alohamia mwanangu, nilipe na alikohama. Hii sio sawa. Akaniambia huwezi kunipangia, mimi ndo mwenye shule, utaratibu wangu uko hivyo na huwezi kulibadilisha hilo. Nikamwambia na mimi siwezi kukubali unionee. Basi kama hutaki kunipa uhamisho wa mtoto, nirudishieni pesa yangu mliochukua leo.
Akasema pesa haiwezi kurudishwa, imeshaingia kwenye system na uhamisho haupo. Nikamwambia basi mimi siwezi kutoka hapa ofisini kwako. Akaniambia utatoka. Akatuma mtu amuite mlinzi, akaja akamwambia anitoe mimi. Yule mlinzi nikamwambia dada, siwezi kutoka kwa sababu haki yangu sijaipata. Akaniambia kama wewe ni mkorofi, mimi ni mkorofi zaidi. Akanyanyua, akaninyanyua, nilikuwa nimekaa, akanipiga, akanitupa nje chini kabisa, hata wanafunzi waliona baadhi yao. Nikadondoka pale chini. Kile kitendo kiliniumiza sana. Nikampigia babake na mtoto, nikamwambia bwana, nimetokea 1 2 3, hela wameichukua na uhamisho wa mtoto sijapewa. Akaniambia basi nisubiri hapo shule. Nikamwambia sawa. Alipofika pale akaniuliza imekuwaje, nikamuelezea. Akaniambia basi twende tukamuone. Tulivyoingia ofisini kwake ndio tukawa mume wangu akawa anamuuliza kwa nini mke wangu amekuja kulipa hela ya mtoto, uhamisho umekataa kumpa na umempiga, shida ni nini? Anamwambia so muelewa, kwa sababu mimi nimemwambia hela alipe mpaka mwezi wa 6, anabisha sijui ni nini. Mzozo ukazuka pale, akamvamia mume wangu, akatoa bastola akaanza kumpiga. Kuna mwingine alikuwepo pale, imesemekana ni mdogo wake, akawa anamshika mume wangu akambana ukutani, wakawa wanampiga pale, na yule mkuu akawa anaitumia ile bastola kumpiga na kile kitako cha bastola kichwani. Baadaye walipompiga sana wakahakikisha kwamba hawezi kufanya chochote, wakanikamata na mimi wakanipiga sana. Kama mnavyoona nimeumia hili jicho leo kidogo nimeamka nafuu, lakini bado linauma kwa sababu sioni vizuri. Na kichwani walinipiga sana na bastola, nikawa nimevimba, nilienda hospitali. Kwa hiyo baada ya hapo tulivyotoka pale tukapigwa wote, tukatupwa nje ya shule ya ile ofisi, ndio tukawa tumetoka pale tumeenda polisi. Tulifika polisi tukapewa PS3 tukatibiwe, ndio tulivyoenda kutibiwa tukaambiwa turudi kutoa maelezo.
Kwa jina naitwa Alfani Muinga Mkwawa. Nipata tatizo kidogo swala la shule ya Sani Academy kwa Mheshimiwa Nguvu. Nilimwagiza mke wangu kwenda kuchukua uhamisho wa mtoto ambaye ni Leonard Wilbert Muinga Mkwawa. Alikuwa anasoma pale mara ya kwanza kwa semester iliyoisha mwezi wa nne, iliyoisha mwezi wa nne nilihamisha mtoto nikampeleka Luindo. Ikawa imebakia swala la uhamisho tu, na kuna tulikuwa tunadaiwa kiasi cha shilingi 75,000 ambapo Jumatatu nilimwagiza mke wangu nikampatia na hiyo pesa aende akalipe hiyo ada. Kufika pale alilipa kila kitu, ikawa tayari kwa mhasibu, akaambiwa aende akachukue uhamisho kwa yeye Mheshimiwa Nguvu. Mke wangu akaenda moja kwa moja. Kufika pale akaongea na mheshimiwa, lakini mheshimiwa alikuwa sio muelewa. Akadai tulipe ada ya mpaka mwezi wa sita, kitu ambacho sio haki. Mtoto amesoma toka mwezi wa kwanza mpaka wa tatu kwenda wa nne, tukahamisha mtoto, lakini mwisho wa siku mheshimiwa akadai tulipe mpaka mwezi wa sita. Basi ikatokea malumbano ya hapa na pale kati ya yeye na mke wangu, akamfukuza ofisini pale. Mke wangu akawa anabisha kutoka pale kwamba yeye anadai haki yake apewe uhamisho wa mtoto. Basi jamaa akatumia nguvu zake pale, akamkamata mke wangu, akampiga sana, akampasua jichoni na kumsukumia nje. Mimi nikapigiwa simu na mke wangu kwamba nimekuja kuchukua uhamisho wa mtoto, lakini jamaa huko amenifanyia fujo. Mimi nikatoka ofisini kwangu moja kwa moja mpaka kwake. Fika pale nikaingia ofisini nikamuuliza mheshimiwa, vipi? Nimemwagiza mke wangu kuchukua uhamisho, lakini nafikia wakati mpaka wanaamua kumpiga, tatizo ni nini kubwa? Unachodai kikubwa ni nini? Akadai yeye tulipe ada mpaka mwezi wa sita. Nikamwambia bwana, mtoto nishamhamisha toka mwezi wa 4 yuko Luindo, inakuwaje tulipe ada mpaka mwezi wa sita? Akasema mimi ndio nimesema ndio hicho, kama huwezi toka ofisini kwangu nitakufanyia kitu kibaya. Unaona? Basi mimi sasa siwezi kutoka ofisini, mimi nimefuata uhamisho hapa, kama nilivyofuata mke wangu uhamisho, mimi nimefuata uhamisho huo huo. Basi jamaa akainuka pale akanisukuma kwenye kabati, sukuma kwenye kabati, kuna mdogo wake yuko pale, akanibana, akawa amenishika. Jamaa akatoa bastola akakoki pale, akanitishia kunipiga, akanifuata moja kwa moja, akanipiga na kitako cha bunduki kichwani, kwenye jeraha hili niposhonwa, kuna jeraha jingine hili na jeraha jingine liko hapa. Basi nikutaka kulumbana naye pale, baada ya kuona ameniletea nguvu zake, Kuninyanyasa. Nikatoka moja kwa moja nikaenda kituoni, nikatoa taarifa, nikatoa PF3, nikaenda hospitali, wakanihudumia pale vizuri, nikarudi polisi, akakamatwa, akawekwa ndani. Kwa kesi inaendelea. Yes.